Hali gani na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo huwa tunajifunza maujanja marahisi sana ya mtandaoni, lakini pia huwa tunajifunza njia rahisi za kutengeneza pesa. Katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza ukapata sanduku la posta la kiganjani, nikiwa namaanisha ni sanduku binafsi ambalo tunaita virtual box, yani ina maana kwamba utakuweza kutengeneza sanduku la posta kwa bei nafuu, lakini pia litakuwezesha wewe kupokea mizigo yako na utakuwa ukitaarifiwa kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hautakuwa na sanduku la posta physically kwamba kuna mahali unaenda unafungua na unakuta vitu vyako. Hapana, itakuwa ni sanduku ambalo mzigo ukifika kupitia sanduku lako utakuwa ukitaarifiwa kupitia simu yako ya mkononi, na namba yako ndio hugeuzwa na kuwa sanduku lako la posta, na ndio maana linaitwa sanduku la posta la kiganjani. Ni huduma rahisi sana ambayo imeweza kuboresha na kupunguza adha za swala zima la kupokea mizigo na pia kutuma. Kwa hiyo kwa wale wanaohitaji sanduku la posta, ambatana nami nikakuelekeze namna gani unaweza kupata hatua kwa hatua kirahisi kabisa kwa muda mfupi. Okay, tuambatane sasa. Nimekuwekea linki kwenye maelezo hapa au description, unaweza kugusa hiyo linki na kufika hapa. Baada ya kuwa umefika hapa, utakachotakiwa kufanya ni kugusa eneo hili juu kabisa hapa kama jinsi ambavyo linaonekana this area. Okay. Ukifika hapo utagusa, ukigusa hapo sehemu ya menu utaona imetokea hapa create virtual box. Lakini kama tayari ungekuwa na account, kama baada ya kuwa tutakapotengeneza hapo, unaweza pia ukalogin kwa kujaza email yako pamoja na password ambayo utakuwa umepatiwa baadaye. Kwa hiyo kwa sasa kwa kuwa hatuna, tutatengeneza account hapa. Kwa hiyo utachagua hapa kwa kugusa hichi kitufe hapa. Ukigusa itakuhitaji uchague moja kati ya aina mbili za account, kwamba kuna individual virtual box pamoja na corporate virtual box. Kwa hiyo hapa sasa tutakwenda kuselect individual virtual box, na baada ya kufanya hivyo utaona kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza kama inavyoonekana hapa ni hatua ya personal information, utakuwa ukijaza taarifa zako binafsi. Hatua inayofuata ni address information, utakuwa ukijaza taarifa za maeneo ambayo unatokea, na hatua ya tatu kupata sanduku la posta ni kufanya malipo. Kwa hiyo hapa utakwenda kujaza taarifa zako za msingi, na taarifa hizi hakikisha unaangalia hii sehemu hapa. Ukiona kuna alama ya nyota, hiyo sehemu ni ya muhimu, kwa utajaza taarifa hizo na unahakikisha hiyo sehemu haijaachwa wazi. Ukiona kama hapa kwenye middle name, jina la katikati hamna alama ya nyota, sio lazima, kwa utajaza sehemu kulingana na jinsi ulivyoulizwa na kulingana na umuhimu wa taarifa husika ambayo inahitajika kutoka kwako. Kwa hiyo nitakwenda kujaza haraka haraka ni kuonesha namna gani ambavyo unajaza, lakini pia kumbuka ukifika hapa ku attach identity, baada ya kujaza identity number kama unavyoona ina alama ya nyota ni muhimu, lakini identity sio lazima kuiattach au kuweka kopi yake hapa, lakini namba ya simu ni muhimu. OTP ambayo utakuwa umetumiwa kwenye namba yako ya simu utajaza hapo pamoja na email address. Nitakwenda kujaza kirahisi. Okay, kabla sijaendelea, ukijaza hii sehemu ya phone number utatumiwa OTP, na hiyo OTP ni one time password, yani ni password ya kuthibitisha namba yako ya mara moja. Kwa hiyo baada ya kuwa umemaliza tu hapa, utaona huku juu wamekuandikia message hii kwamba one time password imetumwa au OTP imetumwa katika namba yako ambayo umeijaza hapo. Kwa hiyo utakwenda kuangalia upande wa message na kuipokea kama unavyoona hapa OTP imeshatumwa na ndio namba hii. Mfano kama hapa nimetumiwa 2120, kwa hiyo nitakwenda kuikopi na kuijaza mahali husika. Kwa hiyo nitaijaza hapo. Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza ku provide information zangu za msingi za kwanza kabisa. Hivyo basi nitagusa kitufe hichi cha chini kabisa hapa ambacho kimeandikwa continue. Nitakuja hatua ya pili kama inavyoonekana hapa ambayo ni ya address information. Nitachagua maeneo ambayo eneo husika ambalo ninatokea.
Sehemu ya post office nitachagua ofisi ya posta iliyoko karibu nami, ili kwamba kama ni mizigo, kama ni chochote ambacho kitakuwa kimetumwa kwa sanduku langu la posta, nitakwenda kupokea hapo. Kwa hiyo nitachagua kulingana na mahali rahisi ambapo naweza kupafikia. Kisha nitajaza street address kama jinsi ambavyo ninapotokea. Okay. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo nitagusa continue. Taarifa zingine sio za muhimu, kwa unaweza kuachana nazo. Okay, nitagusa continue hapo chini, na hatua ya mwisho ya tatu kabisa ni virtual box payment. Kwa hiyo nitajaza hapa kwamba nataka kulipia na gharama zake ni kiwango hichi kidogo kabisa cha shilingi 14,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nitachagua hapa kwamba nataka kulipia kwa mwaka mmoja au miaka miwili au jinsi ambavyo mwenyewe nitakuwa nimechagua. Basi baada ya hapo nitagusa ili neno chini kabisa huku submit. Nikigusa submit nitasubiri ili kupata taratibu zinazofuata za malipo. Utaona virtual box has been successfully created kama unavyoona. Na baada ya hapo nitaambiwa kwamba hongera, kisoma huu ujumbe huu, nitaambiwa kwamba hongera, umepatiwa nambari ya malipo. Namba ya malipo au control number ni hii hapa kwa ajili ya huduma ya sanduku la posta la kidigitali. Kiasi unachotakiwa kulipa ni shilingi 14,000. Kwa hiyo baada ya kufanya malipo hayo tayari utakuwa umepatiwa akaunti yako na unaweza kuendelea na kuitumia. Utakuwa ukilogin kama hivyo, utapatiwa baada ya kufanya malipo utapatiwa details za kulogin kutumia email yako kirahisi kabisa. Kwa hiyo hii ni Maujanja Zone, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata maujanja mengine mtandaoni kirahisi kabisa. Asante.